Belinga bomoi boya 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 eh. Masiya Yesu akabelinga bomoi boya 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 eh. Ah, aza na bomoi eh, Yesu eh. Ah, Masiya Yesu inga bomoi. Nazalaka ya kotelengana na mokili eh. Moto ya masumu nani atalanga na liso ya mawa eh. Nkolo Yesu alongolinga soni eh. Masiya Yesu akabelinga bomoi. Mokili esimbelaki nga mabanga mpo na kufa. Lisumu nasalaki esengelaki ngai naleka. Nkolo Yesu azwi esika na ngai alobi na ngai va et ne pèche plus. Boya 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 eh. Nakomi mpe moto ya sika ngai oyo. Ah. Ayembi mpe nzembo ya sika ngai oyo. Oshilo eh. Amemelanga bomengo.
Ah, Eshengwe Jali.
Makizi.
New Sound Records.
Freddy Anzuruni na Salima Kabwe. Bwana Freddy, umeamua leo kuachana na ubachela na kufunga pingu za maisha na Salima Kabwe. Ndoa yenu ibarikiwe mbele ya Mungu na wanadamu, tukishuhudia ndoa yenu ibarikiwe mbele ya Mungu na wanadamu, tukishuhudia. Na mudumu kwa upendo, umoja na maelewano, pasipo mafarakano, ndipo mutajenga bunyumba.
Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua.
Mu gihugu c'Uburundi. Umwigeme n'urupapuro rwemeza ko atarubaka urwiwe rwatanzwe n'ubuserukizi bw'igihugu ciwe, igihugu ca Amerika mu Burundi. Wa musore Anzuruni Wilonja Freddy, uremeye kwabirana n'umwigeme Kabwe Salima, ari ngaho akubere umugore wawe ukuri biciye imbere y'amategeko. Umwigeme Kabwe Salima, uremeye kwabirwa n'umusore Anzuruni Wilonja Freddy, ari ngaho akubere umugabo wawe ukuri biciye imbere y'amategeko.
Nani apinge?
Sema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Weka hiyo. Weka hiyo. Sawa sawa, tayari umejifunza. Pole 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 pole. Ngoja. Ngoja. Usiogope baba, ni wako. Angalia. Sawa sawa. Msalimie. Salimiane, kiss your brother.
Oh, ameamua. Baba amesema ndio. Oh.
Maneno ya Mungu yanashinda yote.
Yanashinda yote ni.
Tu viens comme dans un rêve et tu t'endors tout contre moi, comme le jour qui se lève dans mon cœur quand j'ai un peu froid. Tu souris et rien n'est plus tendre alors que le vent et la pluie qui glissent sur ton corps. Oh, si la nuit te fait peur, seul tout au fond de ton cœur, si tu cherches une amie, pense à moi. Je ne serai jamais loin de toi. Et même si c'est toutes les nuits, si je dois passer ma vie à te consoler, je serai là. Je ne serai jamais, jamais loin de toi. Tu vis comme dans mon rêve, tu te réveilles tout contre moi. Chaque jour qui se lève me fait douter, mais tu es là à jamais, dans mes joies, dans mes désirs, pour toujours. Je voudrais caresser ton sourire. Et même si tu cries, si tu pleures, même si Folie t'enchaîne les bras, je ne serai jamais loin de toi. Et même si demain tu m'oublies, si tu rêves d'une autre vie, tu peux partir là où tu voudras. Je ne serai jamais, jamais loin de toi. Si la nuit te fait peur, c'est tout au fond de ton cœur. Si tu cherches une amie, pense à moi. Je ne serai jamais loin de toi. Et même si demain.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Baba, Dadio, Daddy.
Ataingia kwanza, kisha mama anaingia. Kwa hiyo wakati watakuwa wakiingia tu, tutaomba tu watu wote kuwa wima, na wana praise and worship, wana nyimbo ambao wanajua wataweza kupiga. Nafikiri Prince, mnajua nyimbo ambao mtapiga. Wanajiandaa huko nje wakielekezwa na mzee Musa. Kwa hiyo tutaenda kuwapokea wakati watakuwa wakiingia, tutakuwa wima. Wao ni wa ministre wao wakiwa ni wa ministre au watu wengine pare na mare, tutakuwa tu wima tu tukiwapokea wote kwa shangwe na vigelegele. Najua wako tayari sasa hivi. Asanteni sana, asanteni sana. Mnaweza mkatembea, mnaweza mkavase. Asanteni sana. Asante Prince, tafadhali huku. Tafadhali mtasogea huku. Mzee, kata muziki tafadhali.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha
Kwa ajili ya bwana harusi. Mkono hapa. Asante. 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 Asante.
moyoni,
Shangilia.
Bwana aweze kutawala ibada yetu hii. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa siku ya leo ya kipekee kwa ajili ya wapendwa wetu Salima na Freddy. Asante kwa siku yao ambao umeitengeneza hapa kanisani. Tunashukuru kwa siku hii. Sasa tunakuwa hapa Kristo, tunakualika, karibu usimame pamoja nasi katika programu yote, karibu utembee nasi, karibu jifanyie kazi Roho Mtakatifu kwa vyote ambavyo vinavyoendeshwa hapa. Roho, karibu tuongoze, karibu tushike, karibu tusaidie, karibu tukumbatie kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utatawala hapa. Roho utatawala hapa. Roho utamiliki kila roho, kila nafsi iliyoko hapa utaimiliki kwa jina la Yesu. Inapinga yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa upande wetu katika mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Tunasema asante kwa Mungu kwa siku ya leo ya kipekee, vijana wetu Freddy na Salima kwa kufikia siku yao ya kuweza kufunga pingu za maisha. Hii ni kwa kila mtu alipewa, kila mtu alipewa hii, kila mtu ana evenement, ana hii evenement, kila mtu yuko na sikukuu hii katika maisha yake, na leo tunaisherehekea kwa ajili ya wapendwa wetu. Tunaweza tukashangilia Mungu wetu kwa ajili jinsi ametufanyia, ametupatia muda mzuri kwa ajili ya wapendwa. Asante. Tutasikia waimbaji wetu watatuanime kidogo katika nyimbo ya sifa, na baadaye kuna kwaya kutoka Methodist nimesikia wapo hapa. Asante. Basi na wao pia watakuwa na muda wa kutuanime, watapatia nyimbo yao moja tu kwa ajili ya kumshindikiza. Basi karibu wana praise, na wanapoimba wana praise tunatoa sadaka, tunatoa sadaka zetu. Biblia inasema tusije ndani ya nyumba ya Mungu mikono mitupu. Kuna kitunga cha sadaka.
Hati isiyodhania Baba, umejua kunifurahisha. Niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, What you've done for me, you've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me. Yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have cut it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given me. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Oh,
Baba, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Daddy,
oh, umejua kunifurahisha.
Oh, Baba,
yeah. Nitakusifu milele.
I'm so full of thanks to you, Jesus.
Umejua kunifurahisha.
Tu es l'amour de ma vie, Jésus. Tu es mon appui, mon réconfort, Seigneur. Tu es celui qui me comprend. Aïe, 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 aïe. Tu es celui qui me caresse. Oh, oh. Tu es celui qui m'a fait asseoir parmi les grands, oui, parmi les grands, oui, parmi les grands, oui, parmi les grands. Eh, tu es l'amour de ma vie, Jésus. Tu es mon appui, mon réconfort, Seigneur. Ineffable. Beaucoup m'ont dit qu'ils m'aimaient, mais toi seul m'as racheté. Captivé par qui tu es, ton amour, ton affection. Mon ami, eh, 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 mon ami, eh, eh, mon ami, eh, c'est toi, Jésus. L'ami fidèle de tous les temps, c'est toi, Seigneur. Oh, oh, le libérateur de tous les opprimés. Oh, tu as essuyé les larmes de mon enfance. Oh, mais comment je brille comme ça. Les hommes me demandent comment tu l'as fait. Devant l'éternel, mon ami,
Makofi na vigelegele. Asanteni sana, Mungu awabariki waimbaji wetu.
Okay, na sie tunajisikia kumwimbia ndugu yetu. Ndio tuko Wamethodiste, tunajisikia tumwimbie ndugu yetu. Kwa hili jambo lenye alifanya leo, tunafurahi sana. Okay, DJ tupe ngoma hapo.
Ndoa ya kwanza ilikuwa katika shamba la Edeni, Mungu Baba na ndugu zangu sio mema.
Miaka yetu na vile bila kuza miaka yetu.
Makofi mengi na vigelegele. Mbarikiwe sana wapendwa. Mungu awabariki wa mama Jane. Bamama wanapiga dance tafikiri wa jeune fille. Nzambe apambola bango. Zetu hizo ambazo zimetuburudisha. Tunaenda katika muda mzuri wa kuweza kuwapokea sasa wageni. Kwanza tuna wageni maalum, ba invité d'honneur, wageni wetu ambao wamefanya tukusanyike leo hii. Hao ni wageni special. Nitawasihi tu watasimama na kuweza kupunga mkono tu hivi. Nisi bibi harusi na bwana harusi wakisimama, wakisimamishwa na parrain na marraine, wataenda kutusalimia wakipepea tu hivi, watapepea tu, wanapepea na sisi tunapokea salamu kutoka kwao. Asante sana. Hao ni bibi harusi na bwana harusi wakitusalimia na kutupepea. Asante sana. Tuko na couple pia ambayo imewazaa leo, couple pastoral, couple ya Pasteur Théophile. Pasteur Théophile baba yake na Gloire Enoke Kisusu wako hapa kanisani, wanaweza wakasalimia na wao pia wakipunga mkono tu kwa kutusalimia sote. Asante sana. Asante, mnaweza mkaketi sasa. Basi turudi upande huu wa mbele, tuna wageni maalum. Ni si wazazi wa mwanamume wasimame kwanza, pamoja na wote ambao wamewashindikiza watasimama ili tupate kwa wote ambao wamewashindikiza wanasimama, na sisi wengine tunapiga makofi na vigelegele tukiwapokea. Asante. Haya, tunaenda upande wa pili, wazazi wa mwanamke Watasimama na familia yote kwa jumla watasimama pia, tuweze kuwapokea kwa pamoja. Asante sana, tunawapokea wote kabisa. Bwana wabariki pamoja nasi. Asante sana, asante. Nimeona baba mdogo akimwingiza mama, ubarikiwe sana baba mdogo. Nimeona hata kaka papi akisogea kabisa akikatika dansi na baba mdogo hapa, ubarikiwe sana. Lakini ungekaa kwenye mama yupo hapa, ungemfuata mama unakaa naye ndio vizuri na pendezi. Asante, yeye ni kaka yake na bibi harusi. Asante. Basi tunakaribisha pia watoto wa Maranatha. Sisi wa Maranatha pia tutaenda kupiga makofi na kujikaribisha. Makofi tu na kujikaribisha. Asante sana. Aya, tuko na ba garçon d'honneur, ba ministre, ba garçon ba honneur, ba heshima sana, wa raha sana, na wafie ba heshima sana, wa raha sana. Watasimama na wao pia tuwakaribishe. Simameni jamani, tuwakaribishe. Asante, makofi na vigelegele tukiwakaribisha na wao pia. Asanteni sana, mbarikiwe zaidi. Asante. Basi bila kuponda muda, tutaenda kwa mambo yanayotuongoza katika kuwaunganisha wapendwa moja kwa moja. Lakini kabla ya kuanza na neno la Mungu, nitapenda nitoe ripoti kidogo ya wao, ya identification yao, identité yao. Tuko na bwana harusi ambaye mmemwona hapa, yeye anaitwa kwa jina la Anzuluni Wilonja Freddy. Amezaliwa hapa Bukavu tarehe 29 mwezi wa 6 1979. Baba yake anaitwa kwa jina Mpenda Anzuluni, mama yake pia anaitwa kwa jina la Stamili Anzuluni. Yeye kanisani anafanya kazi kama vile mwandishi katika department ya vijana, na leo hii anaungana pamoja na mama Salima Kabwe. Mama Salima Kabwe ndo bibi harusi, jina zake hizo. Amezaliwa hapa Bujumbura, ndio maana watu wa Bujumbura ni wengi sana, ana wandugu wengi hapa Bujumbura. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baba yake ameitwa kwa jina la Wilonja Ramazani na mama yake ameitwa kwa jina la Machozi Evelina. Kanisani au katika huduma ya Mungu yeye ni mwombaji pia na mwimbaji, na leo hii anaolewa na Bwana Anzuluni Freddy. Bwana asifiwe sana. Tulipenda tuwatambulishe wao ili mwajue. Nisema tarehe yake ya kuzaliwa sikusema ya mwanamke, nasikia inanijia tu moja kwa moja. Mwanamke amezaliwa Bujumbura tarehe 25 mwezi wa 10 1988. Amen, amen. Aya, asante sana, na tunaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu. Ndoa ni vya bien kila siku. Tunapendaka ndoa, kila mtu aliandikiwa ndoa, na kama mtu hatatulia ndio atapita kudirisha kuliko kupita kwa mlango halali. Mungu alipanaka mariage kwa watu wote. Kila mtu yuko na evenement tatu maisha, kuna vipindi vitatu. Hakuna mwenye ana evenement maisha, hakuna. Sasa tatizo ni kwamba leo wafie na bagarson banataka kuingia mundoa na wakati bado wanakuwa na ile shauku mule ndani panakuwa nini, hata na sisi tutaki kuingia. No, tulia, wakati wako utafika na utalunga bien. Bwana asifiwe sana. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Mathayo, Injili kama vile ilivyoandikwa na Mathayo sura 19 na mstari wake wa 4, wa 5 na wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako tusome maandiko kwanza. Simama kwa miguu yako tusome maandiko, kisha baadaye utakaa. Amen. Mathayo 19 mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa wawili, nao wawili watakuwa mwili mmoja. 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen, amen. Amen, amen.
Naweza mkakaa. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo hayakuzungumzwa na mimi, yalizungumzwa na Yesu akiongea juu ya habari hizi za ndoa. Na habari za ndoa, watu wengi wanachukulia ndoa kama kitu cha kawaida. Watu wengi wanachukulia mariage, bwana, si tunaingiaga tu, tunafanyaga tunataka tu. Ulaya bako na makontra za mariage. Unakuta wanasema tutakaa pamoja miaka 5, miaka 4, miaka 3. Lakini wanachokifanya si ndio maandiko. Maana hapa tunapokuwa tukisoma tuko tunaelewa jinsi gani Yesu peke yake alithamanisha ndoa, na anatuonyesha hapa vizuri ya kuwa ni watu wawili ambao wameambatana na kuwa mmoja, na hayako tena wawili, wanakuwa ni mmoja. Bwana asifiwe sana. Kimwili bongo. Mtu atakapokuambia sema vya mariage ni vya kimwili, anakuwa anakudanganya. Ingalau tunatumikisha macho yetu, tunatumikisha fahamu zetu, tunatumikisha vya kwetu vyote, lakini tuelewe ya kuwa mariage sio ya kimwili. Na ndio maana utasikia wengine wanasema ukioa vibaya ni kama vile uko unajitengenezea njia yako ya kwenda jehanamu, si hivyo wapendwa? Na ukioa vizuri unajitengenezea njia yako ya kwenda paradiso. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anatamani aoe vizuri. Kila mtu anapenda akuwe na ndoa ambayo itakuwa haina maajabu ajabu. Ukioa vibaya ni mateso hapa chini ya jua, na ukioa vizuri ni neema. Maana sio kila watu walipata ile neema ya kuanguka pazuri. Lakini nataka nikwambie, ndoa ni agano ambayo watu wawili wanakuja kufanya pamoja, na wameshakubaliana pamoja, wanaingiza katika familia. Baada ya kuingiza katika familia, wanaenda serikalini wanakamilisha, na baadaye wanaileta kanisani kuja kufunga na kufungasha. Hakuna kutoka kama vile watu wa Ulaya wanavyofanya. Zile tunazosikia mariage za miezi 6, za miezi 5, au za sijui Juni, kipindi fulani cha mwezi fulani unataka kuingia, jamani hata nifunge ndoa kisha mwezi fulani ndafuka na kuwa huru. Hapana, ndoa sio hivyo. Ndoa ni contrat à vie, yani ni watu wawili wanaungana kuwa pamoja, maisha yote watakuwaka pamoja, na kitakachowatenganisha ni kifo peke yake. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Kifo ndio kinatenganisha watu. Kama mnafika hapa na mnabarikiwa hapa, hapa tunakuwa na Mungu ambaye ni shahidi wa kwanza, na sisi wengine wote ni mashahidi wa pili na tatu pia. Kabambi shetani naye iko naangalia wanandoa hawa na waona, na kesho kesho kutwa ataanza vita vyake, ataanza viroja vyake kwa kupiganisha ahadi ambayo ni agano ambalo mlifanya mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Shetani atasimama kesho kesho kutwa na kuanza kupiganisha watu ili wasidumu na wasiishi katika maisha ya ndoa. Bwana tusaidie sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwetu sote, ni msaada kwa wanandoa, ni msaada kwa wamama, kwa wababa, ili kuendelea katika ndoa. Malgré changamoto au challenges zitatoka huku na huku, lakini tuko na msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana anakuja kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wanaoingia katika mariage leo, leo mnaingia katika ndoa takatifu, lakini muelewe ya kuwa kuna msaada kutoka Bwana, kuna msaada kutoka mbingu ambao huo msaada utakuwa juu yenu, utawasaidia. Haijalishi changamoto kuingia, haijalishi kukokotana, mavitu vidogo vidogo kugusana, munaweza mkatokea, lakini msaada wenu ni katika Bwana. Msaada wenu ni katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo hamtakuwa tena Freddy kivyake na kuanzia leo maandiko yanatuambia hapa, wao wawili watakuwa tena sio wawili bali watakuwa mwili mmoja. Hakuna vya Freddy, hakuna vya Salima. Salima egal Freddy, Freddy egal Salima. Familia, unasikia? Kuanzia leo hakuna vya Salima, hakuna Salima, hakuna Freddy, wote wanakuwa mwili mmoja.
Alipoumba ulimwengu alitengeneza huyu mpango, tengeneza mwanamume, akamuumba mwanamke. Na Yesu pia, Mafarisayo walikuja na maneno mengi sana, habari nyingi sana za kutaka kudefie. Walitaka kumsikia Yesu, wakasahau ya kuwa huyu Yesu ambaye walikuwa wanaongea naye alikuwa ni Mungu mzima. Na ndo hapo alikuja kuachia ya maneno. Watu wanapounganishwa wanakuwa mwili mmoja. Haya mwili mmoja kesho utautenganisha tena. Leo tunakuwa mwili mmoja, usikia, oh hapana, mimi niliwaka vibaya. Mimi mambo ya haiko ndo mapenzi ya Mungu. Hapana, hizo ni matamaa za watu, zitapeleka watu motoni. Unapokuja hapa mbele za madhabahu unaahidi kifo tu ndo kitatutenganisha, alafu kesho tunaanza kuwaona wanakimbia kimbia kule, wanafanya madivorce. Madivorce kwa Wakristo toka siku gani? Si huruma jamani? Divorce kwa Wakristo. Sisi ambaye Yesu yumo ndani, maneno ya Mungu yanakaa msie, na sisi ndio bali tunaanza kuwa tuna divorce toka siku gani? Hapana. Tumeshaungana, tunakuwa mwili mmoja. Hakuna cha kututenganisha tena, hakuna cha kutuachanisha tena. Sisi ni mmoja, mbili, mpaka kifo kule ndio kitatutenganishaka. Hakuna aseme mama mtu alikuja akaingia, Hakuna aseme kaka dada alikuja, Ni kifo ndio kitatenganisha. Salima na Freddy mwili mmoja, na kitakachoweza kuwatenganisha ni kifo tu. Kifo tu ndio kitawatenganisha. Maana hapa mtatia bila hapo hapa. Mtaapa hapa mnasema ni kifo tu. Sasa mnaposema hivyo, sisi kanisa tuko tunafanya nini? Tunafuata na tunasikia. Kesho kesho kuta uanze kuna watu tena aseme huyu na ule, bibi anakuwa anaikala huku, bwana anaikala kule. Ile ni maisha ya laana jamani. Ni maisha ya laana. Watu wanapounganishwa lazima tuthamini hili agano ambalo tunakuja kulifanya. Kwa nini watu wakamatana huko mitaani waanze kuishi pamoja? Kwa si inawezekana jamani? Si inawezekana watu kukaa mitaani, tunaanza kuishi pamoja na maisha yanaanza. Lakini hapana, sisi ni Wakristo, tunakuja kanisasa na tujue ya kuwa sisi tumeungana, kifo tu ndio kitatutenganisha. Hapana mtu, hapana vitu, hapana watu, ni kifo peke yake ndicho kitaweza kututenganisha. Siku hizi tunaona mambo mengi sana. Siku za leo tunaona mambo mengi sana. Chenye kinaua watu, unaona bapastor wako na wao wawili watatu. Sasa si wenye tuko Wakristo wadogo tutafanyaje? Tutafanya hesabishi ya Mungu. Bako wanaenda wana oh, haiko mapenzi ya Mungu. Mungu alisema aseme huyu sio wa kwangu. Nani alikudanganya wewe? Uisha sana mwenzako watoto wanne watano mnakaa pamoja, kisha kesho unaleta habari, oh alisema kwa maombi. Nani alisema kwa maombi? Si mtu alisema sana nataka kuoa umuoe yeye umbebe wake. Watoto wanne watano waseme huyu sio mapenzi ya Mungu, naenda kutafuta mapenzi ya Mungu, na wanaenda kwa makanisa na wanawawekea mikono ya kama ni mikono ya kweli, kama ni ya uongo. Bwana aturumie sana. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu ambaye wote asikitenganishe. Watu wanapoungana hivi mbele za Mungu, mbele za kanisa, mwanadamu awaye wote asipime kutenganisha. Kesho hata wao pia wasichangie kwa kujisambua pamoja, kuachana pamoja. Hapana, lazima wachangie zaidi katika kujijenga na kuimarika na kuwa sawa katika ndoa yao kila itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Comment bâtir un mariage solide? Kuna alama fulani fulani ambazo nimetia pamoja ili tuweze kuwasaidia hao wapendwa, ili ndoa yao izidi kuwa imara siku zote. Ndoa, tunapobariki watu hapa, hatumaanishi ya kuwa bale waenda, tunawaombea kwa imani na tunawaombea Mungu waendelee pamoja siku zote. Lakini tuko katika dunia ambayo adui yupo na halalaki, mshtaka wetu halali wala asinzie. Kila siku anapiganisha kama ndoa, anapiganisha kama mama, anapiganisha kama watu. Mshtaka wetu yuko macho. Na kama mshtaka yuko macho, na sisi tutafanya nini? Tutafaa tu ndoa tuikale hivi? Hapana. Lazima tufunzwe, lazima tupate kujua zaidi vya ndoa. Nilikuwa na mchungaji Alex jana, ndo tunaongea, alikuwa anaongea hapo kwenye madhabahu, kwenye maombi. Anasema mariage ya mtu mwezi mmoja watu wako naikala wanafuata mafundisho. Lakini si walokole unajikuta Leo leo tu mtu anakuya basi wanambariki, kesho kesho kutwa. Mtu anaenda vitu vingine hajui. Kuna changamoto zingine mtu hawezi akaelewa, hajui. Jua kufunzwa, hakuelekezwa na kuonesha, kumorientea mtu bwana, ndoa inakuwaka hivi, inakuwaka hivi, inaendaka hivi. Lazima mtu aelewe vile. Kesho kesho kutwa mtu ataingia ndani ya ndoa anajikuta bwana, maji inakuwa marefu, bwana, mimi naenda kunyumba bila vitoko. Hapana. Tutakurudisha kwako tu. Hautaenda kwako, hautaenda kunyumba. Na mama ambao mnaacha watoto wawe kule kwako. Kama anateseka, ateseke tu kule kule tu, ndio na komara na kupata experience ya maisha. Kesho atahadisia nini wenye kuona? Sinabidi aone kama anampiga makofi, wapige tu pia basi kule. Wako wote machafu bien. Juu kule kesho naye ataelewa, mwenyewe atakuja na mlilia, bwana vumiliaka kule. Kule weka tu, piga magoti, shuka tu. Na kesho mambo yatakuwa mazuri, atashuhudiaka. Bwana asifiwe sana. Kwa kujenga, kufanya ndoa yako iwe imara, Salima na Freddy, ili ndoa yetu iwe imara, kuna mambo fulani ambayo nitapitia hapa au nitasema yataweza kuwasaidia ninyi. Kwa dakika chache, tutakuwa mrefu sana. Ndio hiki nilikuwa naongea mwanzoni. Aseme mariage nyingi zinapata matatizo kwa sababu ya kutokujua kwa wanandoa. Kuna ukweli fulani watu hawajui. Watu hawajui ukweli fulani, hawana experience yoyote. Banakuya wanaanza wana, hakuna venye wanajua wala vya kuombea ndoa yao. Hata mtu abaki anaona ni bado mchanga hajakuwa, haombeaji hata ndoa nyumba yake. Bibi unaikalaka kula masamaki kufurahi tu, maombi kanisani hauendagi. Hapana, simama wewe naombea mume wako. Simama, bwanako anapoenda wewe haukuwaki naye, lakini ukimwombea Roho wa Mungu atakuchungia na atakuangalia vizuri. Bwana asifiwe sana. Ndani ya ndoa, Mungu alitia ndani ya ndoa iwe sehemu ambayo watu watafurahia. Jamani, tunafurahia kuwa ndani ya ndoa. Tuna nafasi ambayo Mungu alitupatia mume na mke tufurahi, tuishi maisha ya kufurahi, maisha ya kujiwaza, maisha ya kujirusha, maisha ya kujivinjari, maisha ya bien ndani ya ndoa. Utamu wote uko, ni kweli kabisa, les jeunes filles, jeunes garçons, ndani ya ndoa kuna utamu wote kabisa, lakini huo umempata mwenzako wa kufanana na wewe. Ukipata kabanga, utaanza tembea na kichwa na miguu juu, ukigalike hapa chini ya juu. Bwana tusaidie sana. Ndani ya ndoa, Mungu alitia ndoa kama institution, watu wafurahi, watu wafurahi, waishi katika furaha, katika amani, katika raha. Kabambi naye kule mushtaka iko naangalia ndani ya ndoa. Hapana, yeye unaweza kuleta infidelité bwanako, hata hakutoshekeza hiyo bwana, ona franga, ona nini, basi mashaka yanaanza na vita vinaanza, ndo kazi ya shetani. Lakini Mungu yeye hana problem. Alimaliza, ewa nawatilia ndoa watoto wangu, mwende muishi bien, mkajaze dunia, mkatawale samaki, kila kitu nimewapatia. Shetani naye, bwana, hapana, ona bwana yako franga zote anamaliziaga kule kwao, pesa zote, vitu vyote ni kule vile. Naona roho inaanza vimba na vimba. Bwana sitaitika. Uende pole pole mama. Uende pole pole. Bwana tusaidie sana. Leo ukichunguza ndoa, ndani ya ndoa, ndoa nyingi zimepigika sana. Ndoa zimepigika. Ilikuwa ni nafasi ya watu kuenjoy, kujivinjari, lakini inakuwa nafasi ya watu ya machozi. Watu wanakuwa wanalia, watu wanalia, watu wanatesekea ndani. Tutakimbilia wapi? Ni kwa Yesu tu ndiye anaweza kutusaidia na kuajistia ndoa yetu ipate kuwa sawa zaidi. Siri ya kwanza ambayo itakusaidia Salima na Freddy kwa kuijenga ndoa yenu iwe imara siku zote. Jambo la kwanza, mjengee kwenye msingi ambao ni msingi imara, ambao ni neno la Mungu. Nyumba inapojengwa kwenye neno la Mungu, watu wanapojenga maneno ya Mungu, hao watu wako na uzima kule mbele. Bwana asifiwe sana. Watu wanapojenga ndoa yao na huku wakimfanya Kristo atawale nyumba yao, hiyo ndoa iko na maisha kule mbele. Ndoa nyingi Zimemfanya Kristo wakati wa kubarikiwa, kisha wengine wakaenda banaanza jipeleka huko peke. Mnapojipeleka huko mwe peke, mtajigonga na vitu havitaendeka, mambo yataharibika. Lakini fanyeni au jitahidini sana, mnapojenga nyumba yenu, Yesu atawale. Yesu anapotawala, ni maana yake ni neno la Mungu linakuwa linatawala ndani ya nyumba yenu. Neno la Mungu likitawala, msie mie Salima najua fasi yangu ni wapi ndani ya ndoa. Mimi Salima sitakuwa nakuja mbele ya Bwana na najifanya mimi ndo nakuwa Bwana. Ukikuwa Bwana mama, wanaume tuko pamoja, makofi itakuwa napigwa kila siku. Si Biblia inasema si mimi mtoto fimbo, si mtoto fimbo. Mezali ndio alisema sio maandiko. Mwanamke si mtoto na mwanaume tuko watoto si wote. Bwana ni mtoto na bibi ni mtoto. Bwana atusaidie sana. Nyumba yenu muijenge kwa neno la Mungu. Mnapoijenga katika neno la Mungu, mama ataelewa fasi yake kama vile bibi, mimi fasi yangu, mimi ni msaidizi. Bwana naye ataelewa fasi yake, mimi ndio kichwa cha nyumba, mimi ndio natawala nyumba. Hata kama nitatawala nyumba, sitatawala kwa kukomoa bibi. Mimi niko kichwa, wewe uko chini, utasemaka hapana. Kichwa kiko na akiikala kiko peke kichwa hivi. Sio hapa kwa shingo. Pako vitu vingine ambavyo vinafanya kichwa kisimame. Kwa hiyo uelewe ya kuwa wewe ni kichwa cha nyumba na yeye ni mama wa nyumba ambaye ni msaidizi. Kama wewe uko president, mama utakuwa premier ministre. Leo premier ministre wa kule kwetu kama Judith hawezi fanya kitu ya kwa Tshisekedi. Ifanye kwa Tshisekedi kule vie bali. Maana ile fanya. Akifanya vitu vyake vya yeye peke, kesho wanamfukuza. Kesho wanamtimua. Sasa wewe ukijua nafasi yako ya kwa mimi mwanamke, kazi yangu ni kutii bwana yangu. Mimi nitakuwa namsikiliza bwana yangu kila siku. Bwana naye anasema upande mwingine, mimi nitakuwa napenda bibi yangu. Sitapendaka mwanamke mwingine zaidi ya bibi yangu, na atakuwa bibi yangu. Kwa njia moja mnapoishi hivyo, mtakuwa mko mnamwalika Yesu, mnamfanya Yesu atawale nyumba yenu. Mtakuwa mko mnajenga nyumba yenu katika msingi ambao ni msingi imara, ambao Kristo atatawala na mambo yote yatakuwa barabara kabisa. Bwana asifiwe sana. Kila mtu aelewe nafasi yake. Neno la Mungu mlipatie nafasi katika nyumba yenu. Jambo la pili, unaposoma Mathayo 7:24, basi kila ashikaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Amen, amen. Mkijenga ndani ya Yesu, mkijenga kwa maneno ya Mungu kila itwapo leo, nyumba yenu itatikisika. Batalitaka maneno, bwana, tunamwona Salima hivi na hivi, kwa sababu mnaaminiana. Watu ambao wanajenga ndani ya Mungu, ndani ya Kristo, banakuwa ni watu waaminifu, watu wenye ukweli. Kweli yake inakuwa kweli. Hapana kweli, hapana haya, kweli kweli, no no na oui oui. Uaminifu utatawala nyumba yenu, upendo utatawala nyumba yenu, utiifu, amani, uvumilivu, subira, hivyo vitu vyote vitatawala nyumba yenu, na vikitawala nyumba yenu ndio kupona kwenu. Wataleta maneno sema, tunamuona papa Freddy hivi na hivi, mama naamini mume wake kuliko wale wengine. Tatizo ni kwamba watu wakishaanza kuamini watu wa nje kuliko kuamini mwenye mko naye, hapo ni nyumba mnaanza ipatia njia ya mlango wa kubomoka, na kesho kesho nyumba itabomoka, nyumba haitakuwa sawa. Kwa hiyo jengeni juu ya msingi ambao ni imara, ambao ni neno la Mungu, nyumba yenu itadumu kila siku. Shetani hatapata nafasi ya kuwapeperuta peperuta, hapana. Jambo la pili, vous devez assumer des responsabilités conjugales. Nimeongea na ninyi pia juu ya majukumu ya mwanamume na majukumu ya mwanamke. Kuanzia leo mnapounganishwa, kunakuwa majukumu ambayo yanakuwa kati yenu kama vile wanandoa, kama vile bibi na bwana, wanafamilia. Zamani Salima alikuwa kule kwake, huyu jamaa alikuwa kule kwake, lakini kuanzia leo kunakuwa majukumu ya kifamilia ambayo mtaanza kuchangia pamoja. Hautasema mnakaa pamoja, mnazungumza Pamoja. Hayo ni majukumu ya kifamilia ambayo yanakuja kwenu hivi hivi kupitia ndoa hii ambayo mnaunganishwa leo, automatically hapo hapo papo hapo hayo majukumu ya kifamilia yanatoka moja, yanaonekana moja kwa moja, kama vile kumjali mwenzako, kumkamata mwenzako bien, kumlisha, kumvalisha, kumtunza, kumbizu, kumfanya nini, vile vyote na kumthamanisha, kumtia kwa nafasi yake. Unajua watu wengine hawajui kutia wenzao nafasi yake. Mtu yuko na bibi yake hata kuoga fiere naye. Mtu yuko na bwana yake hata kuoga fiere na bwana yake. Sasa kama uko fiere na bwana yako na bibi yako, utakuwa fiere na nani sasa? Utakamata mama yako au dada yako utaenda watia pale mbele. Lazima ili likae kama vile jukumu kwetu wanandoa. Bibi yako mfurahie, mpresente, mzawadie, mfanyie vyote ambavyo unaweza kufanya, afurahi na ajisikie kweli mimi napendwa, mimi najaliwa, mimi nina mume. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majukumu yanaonekana moja kwa moja. Jambo la tatu, se connaître soi-même. Jamani, vous devez avoir un temps pour vous connaître. Unasikia français zaidi? Salima, unasikia? Sawa. Donc vous devez vous connaître. C'est pas quelque chose à négliger. Cherchez à vous connaître davantage. Vous avez un temps ensemble ici. Mufahamiane vizuri. Ndoa haiko juu ya watoto wadogo. Nous avons tuko na watoto wadogo hapa. Kwa wewe ndoa, watoto wakiwa na maseza, wakiwa hata kwetu sisi wachungaji. Iko na maseza ambayo mtoto hapana. Wao ujue ndafanya kwanza. Ngoja ukue, chakuwa mtu mzima ni hapo utasema sawa, ingia sasa mwa hii maisha. Na kama tuko watu wazima, tujumuike kama watu wazima wenye akili. Mara nyingi unakuta ndani ya ndoa vitu watu wanakufa. Anaweza kufa tu mshwara tu, mshwara ulianguka, mama nipatie mshwara. Hauna kuliko na wewe logota. Unasikia logota na wewe. Mama anaenda kule, bwana anafii papata pata hivi. Ulikatana. Bwana, tuko watu wazima na maturite fulani. Ndoa ni ya watu wenye kuwa na maturite, watu ambao wamekuwa wamekomaa. Haiko kwa ajili ya watoto. Kama tumekomaa, tufanye vitu vya watu ambao wamekomaa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na jambo la mwisho nirukierukie tu, témoigner de l'amour, témoigner l'amour pleinement et sur toutes ses formes. Lazima mudhihirishe upendo wenu wazi wazi. Baba, penda huyu mama huyu mpaka akuchanganyikie. Au kuona mwanaume ukasema macho yangu yote yanaangalia Kinshasa kwetu kwa asili Kongo Kinshasa. Si ndio kwenye macho yaliangalia? Mupende sasa na umsikie huyu bwana ili uganye roho yake. Ni wewe kumsikia tu. Ukimsikia baba, c'est fini. Ukimtii na sema ndio mzee. Anaposema kitu ndio mzee. Hapana ndio mzee, ndio sheria. Sio mzee bwana, ni kijana bwana. Kwa nini ndio mzee? Ndio sheria. À vos ordres chérie. Ukiendelea na expression hivyo, muroho tunasikia tunatekenyeka. Tunasikia utekenye à vos ordres chérie. Unasikia bien. À vos ordres bien uta. Kwa hiyo mama, tia vitu wa hivyo kwa kumtii ule bwana. Ndio dawa ya mwanaume. Mwanamke ukimtii mume, c'est fini. Unawana kama ni franga na nafasi, atakuwa anakuletea nazo. Kama akikuletea nazo juu na kuaga juu sasa hivi. Shuka tu chini mnyonge, utambeba yeye wote. Shuka kwa kila kitu, c'est fini, utambeba yeye wote, atarudia hapo. Bwana asifiwe sana. Shuka kama ni franga. Baba, nilikuwa naona hivi. Ulikuwa unaona hapana, unaambia, bwana leta hizo franga tuchangie, mimi ndio ni ukija juu utaishia kuona tu na hakuna chenye utaambulia. Lakini ukija tu kalia kushuka, papa, papa unapendezaka, papa yo, papa uko papa, mimi nilikuwa naona hivyo papa, hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Ndio mama, mawazo mazuri kabisa, tufanye hivyo kwa sababu umeshuka chini yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Papa Nzuru ni vile, Papa Nzuru ni hivyo. Mpende huyu mama. Hakuona mtu mwingine Virginia kwenye nakuaga kuona mtu. Macho ilipiga tu kaenda DRC, Kinshasa, Bukavu, Uvira, Bujumbura paka hapa. Na basi, wewe ndio unaonekana mwenye kubeba kupe. Leo unanyangula kupe, Enyewe watu wengine hawakunyangulaka mababa. Hii si kupe anabeba jamani. Si kupe. Unanyangula na sio kupe ya kwenda kupaa, ni kupe ya maisha yote utakuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpende huyu mama mpaka achanganyikiwe. Mungu awasaidie. Amen, amen. Wanafamilia pia tuwaombee hao watu. Leo tuko tunashangilia hivi. Mara nyingi tunashangilia wale watu wanakuwa kushabikia, kushangilia. Ndio kesho shetani anatumiaga kuja kubomoa tena kesho kesho kutwa. Sasa tujitahadhari sisi wanafamilia. Kama watakosea, kama utasikia habari hivi na hivi, muone mwenye makosa, mumwambie. Hapana kupata maneno mwanze tambaza maneno huku, yarudie huku ya au unawaombea, mwambie mtu makosa yake na uombee Mungu amsaidie. Hapana vitu vya kutangazana kule, vitu vya kutuaibishana, hapana. Tuombee Mungu na tuwashaurie, ndio kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Vingine vya kwanza, masimu, napiga simu Kinshasa, napiga simu Virginia, nafanya wane simu upige kama ni mambo mengine unataka wewe uongee tu mambo mengine, lakini masuala ya mume na mke sio masuala yetu, sio ya kwako. Wewe ni kuwaombea na kuwasaidia kwa kile ambacho utaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako na wazazi wazuri ambao wataendelea kuwasaidia pia katika maombi na kuwashauria, na hii baraka pia kupata watumishi wa Mungu ambao wanakubali kuwazaa katika ndoa. Bwana tubariki. Amen, amen. Asante sana. Prince, piga nyimbo kidogo.
Papa, donne-moi une seule raison ekotinanga natika ye bala naza yango oyebi yango bien eza mpona ye nyonso naza lelo koyeba bolingo mobali alandaka na ngonga aleli mobimba na ngai mpe Nzambe bapambola ye amemi ngai kimia mpona moninga na nga na biso ezobongwana te. Asante. Asante.
Bwana asifiwe sana. Ni hatua yetu ya mwisho. Tuombe kwanza wazazi wasimame kwanza, ngambo zote wasimame. Wazazi jamani, asante. Kwa wazazi wetu tutawauliza swali. Si ni wazazi wa mama Salima hapa? Si nyinyi hapo? Sasa wazazi wa mama Salima yake alifanya pembeni pale, atumwa vijui. Inaweza kuwa alifanya vitu vyake mwa mjui hivyo vitu. Sasa mko hapa kutupatia ruhusa ya kuweza kumuunganisha na huyu ndugu Freddy. Je, mnakubali ya kuwa tunaweza tukaunganisha Salima kwa Freddy leo wakuwe bibi na bwana katika ndoa takatifu?
Ndiyo, inawezekana kuunganishwa pamoja.
Amen, amen. Makofi na vigelegele. Asante sana. Asante. Basi wazazi mnaweza mkakaa. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Asante. Nitahitaji mikrofoni huku maana kuna kazi ambayo itaendelea. Bibi harusi asogee, mama atamleta mpaka hapa, na bwana harusi naye atasogea, wanamleta mpaka hapa. Tunataka watu wote wa ndio maana tumetoa hii mimbari ili watu wote washuhudie, waone na washuhudie hili tendo ambalo tunaenda kufanya. Baki hapo hapo, sogea sababu, sogeze pale. Sogeze hapo kabisa. Sogea tu. Sogea. Asante. Ehe, hapo ni sawa. Mbona kuna mwacha nyuma? Sogea tu mstari mmoja tu. Sogea tu hapa. Sogelea ikavu, sogea tu hapa hapa. Asante. Sawa. Kisha kufanya hivyo, hebu muangalie kwanza.
Mwangaliane, mgeukiane tu, ndio mwangaliane muone kama ni bamwe au sio bamwe. Siku hizi makeup ziko nyingi sana, unaweza kufanya mara kuletea mwingine mwenzio wako. Mwangaliane, muangalie kwa hivi. Geuka hivi baba, geuka hivi na mama ageuke hivi sawa. Asante. Haya. Sawa kabisa. Sasa baba, utaenda kutushuhudia kama ni yeye wala sio yeye. Ukifungula hiyo shela ambayo imewekwa, utatuambia kama ni yeye wala sio yeye. Asante. Asante sana. Ni kuangalia tu, hapana kuangalia tu ndo naruhusiwa Papa Salima. Mengine yatakuja polepole. Ndo yeye baba, tuambie ni yeye huyo. Ndo Salima huyu au ni Dorcas? Mnasikia?
Ni yeye kabisa.
Sasa Papa Freddy, nitaenda kuuliza swali. Napenda kuwa pamoja na Dorcas huyu kama vile mke wako wa ndoa. Kumbe huko mnanifuata. Aha. Na mimi nituma jina Dorcas juu nisikie kama mnanifuata. Asante sana. Mungu awafuase wazee, Mungu awabariki sana. Papa Freddy, unataka kuwa na mama Salima kama vile mke wako katika ndoa ya halali tena ya Kikristo?
Ndiyo,
Je, huyu mama yuko hapa mbele yako, unampenda kwa moyo wako wote au sijamaliza? Unampenda kwa moyo wako wote?
ndiyo, nampenda kwa moyo wangu wote.
Nilisikia kama huyu mama alitoka kule kwa wazungu wanakuwaka. Tunasikia kesho kutwa atarudia kuikala Sange kule, kama ni Baraka, kama ni kule Alemanya. Je, atakaporudia Alemanya utampenda tu huyu mama hivi hivi? Alemanya kule kwetu Baraka, hapana Alemanya ya Ulaya wazungu.
Ndiyo, ndampenda, mapenzi haina mipaka.
Asante sana. Kama vile bwana yako wa ndoa tena wa halali. Hatuyasikia mzuri? Atuambie bien. Ah, aseme ndio. Mama Salima, mwangalie mzuri. Huyu Freddy saizi angaliki, tunakuwa angaliki géant garçon iko bien. Kesho anaweza kuwa, unajua dunia kuna mambo mengi. Je, utaendelea kumpenda na kumtaka kuwa tu karibu naye siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ah, asante sana. Barikiwe sana. Sasa nitapenda waongee kwa maneno ya naziri yao. Nataka watamke, mbingu inasikia na sisi kanisa tuko hapa tunasikia. Tukianza na Papa Freddy, atatoa naziri yake, yani viapo vyake mbele za Mungu na mbele za kanisa. Karibu baba.
Mimi Anzuluni Freddy Wilonja nakupokea wewe Salima Kabwe uwe mke wangu wa ndoa wa halali. Nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu, kuanzia leo, katika hali njema au mbaya, katika umasikini au utajiri, katika magonjwa au afya njema. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili hadi kifo kitutenganishe. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu hiyo, hapa ni nadhiri.
Amen, amen. Hiyo ni naziri yake ambayo anampatia, anaitoa mbele ya kanisa. Upande wa Mama Salima na yeye pia. Mama Salima naye pia ataenda kutoa naziri yake. Karibu mama.
Mimi Salima
Salima nani? Salima.
Salima Kabwe nakupokea wewe Freddy Anzuluni uwe mume wangu wa ndoa tena wa halali.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu kuanzia leo, katika umasikini au afya njema.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Nitakutii siku zote tutakazoishi sote wawili hadi kifo tu.
Ndio.
Kitutenganishe. Kwa hiyo nakupenda na nakupa nadhiri yangu.
Amen, amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama. Asante. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya alama hizi za agano kati ya Salima na Freddy. Tunazibariki, zimetengenezwa kwa dhahabu iliyo safi. Bwana Yesu, tunazitakasa na damu yako, ili wanapozivaa kila leo watakaa katika kumbuka upendo wao, watakaa kukumbuka upendo wao hauna mwanzo na hauna mwisho, ni upendo ambao utadumu siku zote. Tunawaombea Bwana, ishara hii Bwana ibaki ndani ya fikra zao, ndani ya akili zao kila itwapo leo. Asante Mungu wa mbinguni, kwa maana utatenda hivyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante. Chukua sasa papa pale.
Ninavisha pete hili kama alama inayoonekana na upendo wangu na kujitoa kwangu kwako. Kuanzia leo na kuwa wako na wewe ni wangu. Ninakupenda kwa moyo wangu wote na nitazidi kukupenda siku zote maishani katika jina la Kristo.
Sikia mama.
Ninakuvisha pete hii kama alama inayoonekana ya upendo wangu na kujitoa kwangu kwako. Kuanzia leo na kuwa wako na wewe wangu. Ninakupenda kwa moyo wangu wote na nitazidi kukupenda siku zote maishani katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Asante sana. Asante. Asante. Très bien. Ça c'est bon, chef. Asante. Asante. Tutaenda sasa kwa hatua ya mwisho tukipiga magoti. Mtaangaliana mkipiga magoti. Jinsi mlivyokuwa mnaangaliana, tutapiga magoti. Asante. Pastor Alex alikuwepo hapa, sijui kama amefika. Pamoja na wachungaji. Wachungaji kuwa hapa, kama kuna wachungaji wengine. Asante. Kama wapo wachungaji wengine kati yetu wanaweza wakasogea hapa tuweze kubariki mara moja. Pastor, karibu na wewe pia. Asante. Karibu bariki. Ndiyo.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu wa ndoa, tunakushukuru katika upendo wako mkuu kwa ajili ya Freddy na Salima ambao uliwaunganisha katika prescience yako kabla hawajatokea katika tumbo ya wazazi, uliwajua na ukawaunganisha.
Tunakuja mbele zako katika kuibariki ndoa hii. Asante kwa maana wewe ulianzisha ndoa. Wewe umeanzisha Freddy na wewe ukaibariki. Leo hii Bwana, ni sisi tunaibariki kama vile watumishi wako uliyeteua. Kuanzia leo hii nabariki Freddy na Salima kuwa mume na mke katika jina la Yesu.
Leo umekamilisha kupitia seremoni hii kanisani.
Maisha yao yabarikiwe, umoja wao na upendo wao ubarikiwe, kila chochote chao Bwana kibarikiwe, maisha yao yakabadilishwe, yakafunikwe na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo Baba, ulisema ndoa inaheshimiwa na watu wote. Leo tunawaacha wakfu katika vitaka ya mikono yako, tukiwaombea baraka za mwili, nafsi na za roho, uwashindie na kuwapigania vita vyote vya ule mwovu shetani katika ndoa yao hii, sababu ulisema kifo tu kitakwenda kuwatenganisha.
Kuanzia leo Bwana, tembee na wao kwa namna tofauti, baraka zilizobaki baina yao Bwana, wakaziishi pamoja, wakaziishi pamoja kwa jina la Yesu. Baba, tembea pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa, acha Baba hii ndoa yenu ikamilike.
Kuanzia sasa maisha yao yawe pamoja, kama vile wanavyoshikana, washikane kwa jambo lolote, washikane kwa mambo yote, kwa jina la Yesu.
Utakwenda kubariki uzao wa tumbo yao, utabariki kazi ya mikono yao, vichwa sio mkia, waweke mbele sio nyuma, waweke juu sio chini.
Baba, kile ambacho watakigusa kitakuwa kimebarikiwa, maana wewe Kristo unapobariki hakuna anayeweza kupokonya baraka zako Bwana.
Acha Baba uso wako waelekee siku zote za maisha yao na katika ndoa yao hii.
Baba, asante kwa maana umetenda
Shetani wa matengano, shetani wa infidelite, shetani wa kutokuridhika, tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo asipate nafasi katika ndoa hii.
kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana utasimama nao kila leo kwa jina la Yesu Kristo. Upendo wao ububujike kila leo, uchemke kila leo kwa jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa, Freddy ampende mke wake zaidi ya wanawake wote duniani.
Na upendo wao uwe wa kweli, hapana upendo wa faida,
Salima mtii mume wake siku Acha Yahweh uonekanie na utukufu na heshima itakurudi wewe Baba. Fanya couple hii kuwa panneau publicitaire yako Yahweh, na kupitia couple hii acha Baba uende kuvutia walio wengi na waende kufanya sherehe kama na hii, na hivyo jina lako litakwenda kutukuka. Asante Baba, kwa maana utakwenda kuwasaidia na kwenda kuwatia nguvu na kuimarisha ndoa yao, kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi tunaomba, amen.
Simameni jamani, simameni wapendwa. Msimamishe mama sasa. Hivi sasa baba anakuwa mke wako sasa. Asante. Ni mzito. Asante. Sogea tu hapa, sogea hapa. Sogea hapa tu. Hivi mimi naweza kuruhusu sasa upige bisu. Hivi pole pole, pole pole. Kwa kwanza. Kwa kwanza wa cameraman bakamate position nzuri. Sasa mbona nasikia wivu mwe? Sasa baba karibu sana. Bisu tu, hapana vitu vingine. Bisu. Inatosha. Inatosha, asante. Makofi na vigelegele kwa ajili ya wapendwa. Ni bisu tu jamani, hakuna vingine. Asante sana. Sasa Shekina na yule walipandisha watusaidie, mtasogea nyuma polepole. Mtasogea, sogea tu nyuma kwa pale polepole. Mtasogea nyuma polepole. Kwenda kwa upande wa pili na mama anakuja upande wa kushoto, mahali ambapo kuna moyo. Moyo wako upo upande wa kushoto, sawa sawa. Nataka kusaini kwenye certificate yetu ya mariage. Tutawasihi wasogee mbele tu, taratibu tu, mtasogea mbele. Mtasogea mbele taratibu, sawa. Papa Freddy sogea hapa, Mama Salima atakukamata, bakia kidogo nyuma. Sawa, sogea tu. Sawa, mkamate pale kwenye sawa. Biki iko hapa. Mkamate kwenye mkono yake, sawa sawa, hivyo hivyo tu. Na utasaini hapa na hapa. Saini hapa tena. Asante, Freddy amaliza, Mama Salima atasogea na Freddy atafanya vile vile. Salima ngoja kidogo, Freddy afike, ngoja afike. Sawa. Asante. Amen, amen. Cha ndoa watakipokea wakiwa wawili hapa, wanakipokea cheti chao cha ndoa.
Papa Freddy na Mama Salima, félicitations. Na kanisa inawapatia kamateni kwa mikono yenu. Picha inapigwa hapo. Asante. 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 Basi tunakamilisha na kusema ya kwamba kuanzia leo hii Freddy na Salima ni bibi na bwana katika ndoa takatifu. Kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana kwa kanisa Ita Maranatha, tunawatangaza kuwa bibi na bwana katika ndoa takatifu. Mwanadamu awaye yote asikitenganishe. Kwa hiyo tunawaombea Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu azidi kuwabariki. Amen. Tutasogea hapa mbele, mama kiongozi. Pongeza bwana harusi, hongereni sana. Basi niombe wazazi tu hapa na hapa mbele tu, hao watapita hapa mbele kuja kuwapongeza na wao. Na tutakuwa mwisho. Sijui kama kuna president wa komite ya mariage yuko hapa. Kama kuna president wa komite ya mariage ajiandae kusogea huku mbele. Ajiandae, kuna neno tutampatia, apane mwelekeo watu wote ili wasikie. Karibu wazazi, wanapongeza, karibu mpongeze. Karibu. Asante. President wa komite ya mariage yuko wapi? President wa komite ya mariage yuko wapi? Papi. Yuko. No, si mnajua mtatembea, kama mnajua kutembea ni nini? Ungepana mwelekeo si mtatembea, wengine wala wajui. Hawajui kusali ni saa ngapi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikasirike jana. Kutoka hapa tunaenda kusale pale ku Jack Light Hotel, lakini kabla ya kufika kusale tutapitia.
Tutaomba Mungu, tutakaribisha mchungaji. Karibu baba. Karibu, utakuja kutukamilishia ibada yetu kwa maombi, na huku tunajiandaa kutoka. Asante sana.
Tuombe tukishukuru Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, uishivye mahali pa kuinuka. Tunashukuru Bwana tukiwa katika sherehe hii ambayo uliandaa kwa siku ya leo hapa, ambayo ni sherehe imepatanisha wandugu wawili, familia mbili ambazo zitakuwa pamoja nasi. Tazama sasa Baba, tayari maandalizi yote ya ndoa imefanyika, kama vile kuwekewa mikono na kuwekwa wakfu katika hali iliyo takatifu. Inaacha katika ule hali ya ndoa kama jinsi itakavyo. Baba amheshimu mama, mama amtii mume wake. Kwa hiyo ninaacha yote mikononi mwako. Ubariki na ndugu ambaye amefanya kazi hii, ubariki pia na wote ambao wameshiriki katika kusanyiko la ndoa. Baba, tazama tunataka kuondoka, inaacha wewe Mungu upate kuondoka nasi. Hata tutatembea katika vyuma vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu, hata tunapotembea wewe ulinzi na uchungaji viwe vyako. Ninaamini kwamba utatutendea muujiza na maajabu tunapofika hapo katika tamasha ya sherehe ya ndoa ya ndugu yetu. Ninaamini wewe ni Mungu, utatenda kupitia utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini, amen.
Les choses étaient mélangées.
Iryo banga ryo kugendera mu nzira zawe, nkoresha ibyo ushaka gusa, bimpa amahoro n'umunezero, sinabasha kubaho ntakureba, kujya kure yawe niko kuyoba. Ijambo ryawe riganje umutima wanjye, ni n'umwe wankunda wamere nkawe, wahinduye ubuzima bwanjye bwose. Yesu we, uri mwiza cyane we, uko wansanze uko niko wankunze, ubu numva nisanze, uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe, niyo ndirimbo yanjye, uri mwiza Yesu we.
Iyo ari we uvugishije amatwi yanjye numva anyuzwe, iyo ntumbiriye aho uri honyine, numva ituze rinyuzuye, wanyujuje n'urukundo rwawe,
Urukundo rwawe,
igikombe cyanjye kirasesekaye. Ijambo ryawe riganje umutima wanjye, nta n'umwe wankunda nkamere nkawe, wahinduye ubuzima bwanjye bwose. Yesu we, uri mwiza cyane we, uko wansanze uko niko wankunze, ubu numva nisanze, uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe, niyo ndirimbo yanjye, uri mwiza Yesu we. Ubwiza bwawe.
Uri mwiza Yesu, yeah. Uko wansanze uko niko wankunze, ubu numva nisanze, uri mwiza cyane we. Amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe, niyo ndirimbo yanjye, Yesu we.
Uko wansanze, uko wankunze, nisanze, amaso yanjye
yabonye ubwiza bwawe, ndirimbo yanjye,
ubwiza bwawe, uri mwiza Yesu we.